Ninaitwa Adrian Nyagamale, ni rais wa Shirikisho Sanaa za Ufundi Tanzania, shirikisho ambalo linashughulika na masuala yote ya ubunifu na kazi za mikono.
Ni jambo gani limekusukuma leo kufika kwenye hiki chuo cha ubunifu?
Kilichonisukuma kufika hapa, kwanza ni bashasha nilionayo kuona kwamba kuna Watanzania wanatoa kimasomaso kwenye eneo hili la ubunifu. Kwa nimefika kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na taasisi hii ya AFA kwa namna ambavyo kwa kweli wameiweka hii tasnia katika kiwango kikubwa. Kwa Tanzania na mambo mawili. Kwanza, watambue vipaji vya vijana, watoto. Kuna tabia ya wazazi kupenda watoto wao wajifunze vitu ambavyo wao wanavipenda. Hiyo sio sawa. Dunia inaenda kwa kasi sana, vitu ambavyo tunaviona sasa katika umri wetu havikuwepo. Kwa kwanza wasome watoto wao kwamba wanataka wako katika mwelekeo gani. Hilo la kwanza. Wao ushagundua kwamba hao watoto au mtoto wangu anapenda ubunifu, basi amuunganishe na taasisi kama AFA kwa ajili ya kuongeza uwezo wake kujifunza na kukuza kipaji chake. Kwa vijana waone hii sanaa ya ubunifu au usanifu mitindo kama ni fursa. Hebu fikiria Tanzania tuna watu wangapi? Na wote hao wanavaa. Tanzania ni nchi ambayo watu wanavaa sana. Alafu ni nchi ambayo watu wanajipenda sana. Na ukimaliza katika chuo hiki, wewe utafuti tena kazi. Ndio tofauti na vyuo vingine, kwa sababu hapa anafundisha ujuzi. Na hiyo ndio kampeni kubwa ya Mama Samia tangu ameingia madarakani. Alihimiza tutoe elimu ujuzi, sio elimu vyeti. Umeelewa vizuri? Elimu ujuzi maana yake ukishamaliza hapa tayari una kazi.
Naitwa Anna Peter Runguya, mimi ni mkurugenzi wa hiki chuo cha AFA Fashion Academy, Anna Collection Fashion Academy. Ni chuo kinachofundisha ubunifu wa mitindo katika karne ya 21 kwa kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Sisi tulitaka kubadilisha ile nadharia ya fundi kama fundi kumleta kuwa mbunifu. Kwa namna gani? Tumezoea kuona mafundi wengi wanadharaulika, wanaitwa pengine majina fundi Juma, pengine wadelivi kwa wakati au hawatoi kazi nzuri. Sasa sisi tunachukua yale mapungufu tunayaweka ili kuwafundisha wanafunzi wetu waweze kuwa professional. Yaani kwa Kiingereza tunasema waweze kuwa fashion entrepreneurs.
Kupitia hili unaenda kuweka yani unaenda kumheshimisha mtu ambaye ni kijana mtafutaji na ni kijana ambaye anaweza akawaza kwa okay, mimi na diploma lakini naenda kujifunza, naenda chuo cha ushonaji. Umeona, ni kitu kikubwa sana. Kwanza nikupongeze kwa hilo, lakini pia kabla ya kukubali kuwa balozi nilisema, so niwapongeze sana, lakini pia nishukuru kuwa balozi na nitaendelea kuwa balozi na kusisitiza watu waendelee kuja na waone kabisa kwamba ni kitu, ni ajira kama ajira nyingine. Umeelewa? Kupitia sanaa mtu unaweza ukafika mbali, sio Tanzania tu, hata kwenda kumvalisha mtu wa nje.
Naitwa Nawina, ni muhitimu wa hapa Anna Collection Fashion Academy. Kwanza kabisa ninaweza nikasema kwenye tasnia hii ya ubunifu, kwanza ni tasnia pana. Sio tu kama mimi nimespecialize kwenye kushona nguo za harusi, lakini tasnia hii ya ubunifu sio tu kushona nguo za harusi. Unaweza hapa kwenye hiki chuo cha Anna Collection Fashion Academy wanakupa ujuzi ambao pengine wewe unaweza tu ukajiajiri kuvalisha models, ukaweza kujiajiri hata kumvalisha rais, ukamvalisha mtu yoyote yule.
Kwa majina naitwa Janet Shija, ni mwalimu wa darasa la masterclass, yaani nguo za maharusi, wedding dress, send off, kitchen party. Kwanza tunataka watu wawe na ajira, wasitegemee tu kwamba lazima kuajiriwa serikalini. Pia umuhimu wa kujifunza kushona, cha kwanza unajipa ajira wewe mwenyewe, unakuwa mfanyabiashara mbunifu hivyo. Ninachowashauri kina dada, waje tujifunze, waje chuo cha Anna Collection Fashion Academy, waje tujifunze, tuwafundishe ubunifu. Kuna wanafunzi wanakuja hapa hawajui kabisa chochote, lakini wanaondoka wamenufaika. Leo hii wako mikoa mbalimbali. Leo hii Tanzania hii yote ukitembea, wanafunzi wamejaa mikoa yote ya Tanzania. Kwa waje na wao wajifunze, maana wanafunzi hapa hawaji tu wa kutoka mikoa ya Tanzania, mpaka nje ya Tanzania.
Naitwa Eveliana Constantine Dominic.
Evelian, unasoma kitu gani na nini kimekuvutia wewe kuja kusoma hapa?
Mimi ninasoma fashion designing na niko darasa la kwanza, beginner class. Na kilichonivutia kuja kusoma hapa ni mazingira, lakini pia ni chuo kizuri kikubwa. Ukisoma kabisa unaona wanafunzi waliopita wametoka na ujuzi mkubwa na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hicho ndo kitu kilichonivutia kuja hapa, lakini pia mimi nimekuwa na ndoto tangu niko mdogo ya kuwa fashion designer. Kwa hiyo nilivyoona kuna chuo kama hichi nikafurahia na nikaona ni nafasi yangu ya kutimiza ndoto yangu.